Ninaomba hawa watu wanaotumia jina la mnyama shupavu, mnyama kivutio cha taifa, mnyama mwenye akili nyingi, Simba Sports, hawa Simba wanatumia Simba Sports Club, wabadilishe jina, wajiite Paka FC, kwa sababu huwezi ukatumia jina la mnyama mwenye maarifa mengi afu uwezo wako wa paka.
Hello, naitwa Leila, unaangalia PTV Tanzania. Usisahau ku like, ku comment pamoja na kusubscribe.
Watu ambao wanapendana. Ni siku ambayo ya watu wote ambao wanapendana. Tuendelee.
Hongera kwa ushindi bwana.
One love sana, nashukuru sana.
Ni furaha gani uliokuwa nayo mpaka dakika hii?
Furaha kubwa ya nchi, furaha kubwa ya duniani, furaha kubwa ya wanasimba na furaha kubwa ya Watanzania wote. Sababu mechi ni ya kitaifa. Ukiwa una NIDA inakuhusu. Ukiwa Mtanzania inakuhusu. Ukiwa unaishi Tanzania kwa Mama Samia inakuhusu mechi hii. Mechi hii ni ya kitaifa bro. Asikwambie mtu, mechi ya kitaifa. Kwa mimi nasikia raha tu hapa.
Umeuonaje mchezo wa leo kwanza?
Hawaamini macho yao. Hawaamini macho yao.
Unauzungumziaje mchezo wa leo kwanza?
Mchezo fulani hivi ulikuwa mgumu, wenye hesabu nyingi, mwepesi kwetu na magoli mengi. Na jinsi gani Banda kama Banda amesema yeye mimi nilikuwa zangu AFCON. Na jinsi gani watu wanaelewa. Sawa? Tajiri gari yangu iko pale gari yangu.
Yes.
Sasa inakuja.
Twende tukauzungumzie kwanza mchezo wa leo kabla ya yote.
Mchezo kwa mzuri sana, mzuri sana, umetulia na wana Simba wamefurahi sana, Watanzania wamefurahi, viongozi wa nchi, rais wetu Mama Samia kipenzi kafurahi sana kwa sababu hii ni kutangaza nchi.
Ndio. Ndio.
Kuwafunga Ivory Coast sio kazi ndogo, mpira wanaujua na timu nzuri, lakini niwaambie tu wale ASEC ambacho wamejichanganya ni kuvaa rangi ya njano ya utopolo. Changanya sana. Wamejichanganya sana. Unavaa utopolo mbele ya Simba.
Ndio rangi lotia Simba.
Ai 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 ai.
Hawajui kama Simba wamewaka.
Na nisha kuongeaga kwamba hakuna namba 9 hii Bongo kaka kama Boko. Nisha kuongea. Boko ana uvumilivu. Boko anajua. Boko ana pumzi. Boko ni mtu ambaye ana uzoefu mkubwa. Kwa hiyo hamna namba 9 hii Bongo kama Boko.
Lakini watu wanasema kwamba kiwango chake msimu huu kimeshuka kidogo.
Wanaongea ni utopolo, sio Simba. Utopolo hao.
Salamu gani ambazo unawapa timu pinzani watani wenu wa jadi kuendana na mchezo huu wa leo?
Na hapa salamu naambia hawaamini macho yao. Hawaamini macho. Sababu nyingi sana kwa sababu naona kwenye ligi tupo na mwendo wa ndege, mwendo wa mweo. Nia yao tu ni dua zao. Kwa sababu ni Watanzania wenzetu wana NIDA, tunawaheshimu, watuombee dua tu. Tunawakilisha nchi. Hizi mechi za kitaifa watu wache kidogo. Wenyewe ni utopolo, ni utopolo tu. Lakini mwambie bana, ndugu yetu aliposti leo Haji Manara aliposti kwamba sijui Simba mambo ya AC, mambo sijui ya maji, mambo sijui ya magari. Simba haitumii dawa, haitumii mambo ya AC, haitumii vyote Simba. Simba inatumia mpira wa uwanjani tu. Sasa bwana Manara, usiongopee watu bana. Sifa yako wewe ni uongo. Sifa yako ni uongo. Ulivyokuwa Simba ulikuwa ni Haji. Uko zako Yanga ni Manara. Tunakujua, tunakufahamu. Usiongopee watu bana. Simba ina mpira.
Lakini sasa Manara alifanya kazi Simba, kwa hiyo kuna mbinu nyingi sana ambazo anazijua ambazo Simba anazitumia.
Ndio maana nakwambiaje tunamjua, asiongopee watu. Nasema leo eti oh, muangalie maji, sijui muangalie sio nini. Simba ni kubwa bro. Angalia mpira wa leo. Sawa, ameingia Mwiru, ameingia Boko, mpira umebadilika. Bro, mpira umebadilika kabisa. Wakasahau watu. Ameingia Nyoni, mpira sasa umebadilika. Na Simba sio wenyewe wamebeba rangi ya duniani nyekundu ambayo siku yake ni kesho. Simba wangefungwa leo, sidhani kama wanaopendana wangevaa rangi nyekundu. Kwa Simba ndugu yangu tunashukuru sana. Mimi nitakuwa na mpenzi wangu, utakuwa na mpenzi wako, utavaa rangi nyekundu kwa heshima ya Simba.
Lakini tukihama kidogo tukija kwenye upande wetu wa entertainment, unamzungumziaje bwana wetu Chibaba, maana amezidi kuharibu hali ya hewa kwa mtandaoni?
Na shughuli ni kesho tarehe 14.
Ndio.
Unaambiwa tafuta hela Jumapili sio siku ya kufua nguo.
Ndio.
Tafuta hela, pesa haina weekend. Tafuta hela, V8 sio ya serikali. Kwa hiyo sasa ili uyajue yote hayo, njoo pale Mlimani kesho ushuhudie kila kitu, na bwana H Baba atakuwepo, ataongea na sisi kama Watanzania tutamsikiliza.
Hivi kweli Chibaba amegombana na upande wake kule kwa sababu wako mbaya?
Hawajagombana, hawajagombana, ameangalia hali ya hela na maisha alivyo.
Kule, sogeni kule.
Sawa.
Bana.
Kutoka kule tunahamishwa huko. Issa, mashabiki wa Yanga na baadhi ya wadau wa Yanga walikuwa wanaamini kabisa leo mnaenda kupoteza mechi kupitia rekodi za mechi zilizopita kwenye ligi. Mlikuwa mnapata matokeo kwa shida sana na wengi wao walikuwa wakiamini mnabebwa.
Ndio maana wanaitwa utopolo. Wanaitwa utopolo. Na sisi kama Simba tuwaambie tu baadhi ya utopolo walitunga mkono, lakini baadhi ya utopolo ambao sio Tanzania walikuwa upande wao kule, lakini ukweli ni kwamba Simba ni ya moto. Na unaona leo mpira wa leo unasikia raha, goli zinaingia vizuri. Kwa hiyo bana sisi tunafurahi wana Simba, tunafurahi sana.
Na unazungumziaje kiwango cha Peter Banda? Maana amejaribu kuwaacha wazi midomo leo wana Simba.
Peter Banda alikuwa Afcon. Sasa ukiwa Afcon
Ndio. Watu wamesema kwamba sije ikawa ya ndugu yetu.
wewe ulikuwa Afcon unazungumzia nini? Hakuna barakoa ya watu wawili, hakuna visa ya watu wawili. Ni mtu huyu alikuwa Afcon, karudi sasa. Ile heshima ya Afcon ndo ameionyesha leo. Na Simba haisajili utopolo.
Moja kati ya kitu ambacho kinazungumziwa sasa hivi kwa mechi hii ni bao ambalo amelifunga Sakho.
Naam.
Issa, ile goli unalizungumziaje kwa
Sakho ni mkubwa na haina haja ya kumwangalia Sakho. Sakho tayari anafahamika. Leo ilikuwa ni siku ya kumwangalia Banda. Je, ni kweli ameenda Afcon? Ni kweli Banda. Sakho tayari ana uwezo wake tayari. Anafahamika. Na hata mwalimu Azam amemwangalia Sakho kama ni mtu ambaye wa ajabu sana. Kwa hiyo bana sasa hivi msahau mambo sio ya nani nani, mtasahau. Kaa upate burudani, hii ndio Simba, Simba kimataifa, na ukiwa ni Mtanzania basi nakushauri kuwa Simba.
mtani wako amekuwa akilalamikia sana mechi ambazo kwa ukizicheza hivi karibuni za ligi kuu kwamba mnapewa ushindi wa mchongo. Kupitia ushindi huu wa leo unampelekea salamu gani mtani wako?
Inawezekana yeye akawa mtu wa mchongo. Sababu ukiwa mtu wa mchongo unajihami. Na kwa swali ambalo mimi mmeniuliza za ndani kabisa nakupa sasa. Za ndani TFF sio ya mtu. Za ndani TFF wanataka fedha za miezi mitatu za GSM. Za ndani nakupa hizo. Hizo ni za ndani nakupa. Siku mbili hizi nadhani TFF ni ya Watanzania, TFF ni ya watu wote, TFF sio ya mtu mmoja. Kwa hiyo GSM wameleta mambo ya mjini mjini. Unavaa nembo afu hata 100 utoi. Huu ni utapeli wanaleta huu. Unavaa nembo ya mtu na mpela yake. Kwa sisi hapa hatukuvaa, hatudai sisi. Sisi hatudai, ila waliovaa nembo zao wapewe. Sheria ndio hivyo. Hata mkataba, unasaini mkataba ushachukua hela. Sasa mkataba gani ndugu yangu upate hela? Hizi ni za ndani ndugu yangu. Kwa ndugu yangu wape salamu, waambie kwamba Simba ni ya moto. One love sana.
Ninaomba hawa watu wanaotumia jina la mnyama shupavu, mnyama kivutio cha taifa, mnyama mwenye akili nyingi, Simba Sports, hawa Simba wanatumia Simba Sports Club, wabadilishe jina, wajiite Paka FC, kwa sababu huwezi ukatumia jina la mnyama mwenye maarifa mengi afu uwezo wako wa paka.
Hello, naitwa Leila, unaangalia PTV Tanzania. Usisahau ku like, ku comment pamoja na kusubscribe.